Shikamoo mama.
Marahaba. He, vipi?
Safi.
Mbona fulia kibarazani?
Tunafuliaga mbona tunapikia hapa hapa?
He? Ina maana nyinyi humo ndani wote mnafulia kibarazani eh?
Eh.
Kwenye mkataba wangu hamjausoma? Hapo sio pa kufulia, wala sio pa kupikia na wala sio pa kuoshea vyombo. Sijui umenielewa? Umenielewa? Sitaki kufulia kibarazani wala kuoshea vyombo. Hapa hapafuliwi wala hapapikiwi wala hapafanyiwi kitu chochote. Hapa ni kupiga piga umbea wenu ndio nimeona nimewekeni hapa. Bado tu kidogo kumalizia kuweka tiles sijui nini. Sio unanifulia fulia matambara matambara yako vipi? Maana yake hata yule Rebecca alipopita aliniambia, mimi ndo mama mwenye nyumba. Mimi ndo mama Makonde. Sijui unanielewa? Kutoka kusini waambie wajinga wenzio. Mama mwenye nyumba kapita. Kakataza hapa hamna kupikia wala kuoshea vyombo wala kupigia deki hapa.
Akawaambie mwenyewe.
Mimi naondoka, waambie wajinga wenzio.
Haina shida mtaani.
Ah, kama kaa ndugu yangu.
Adimu sana.
Ah, kweli mwanangu, si unajua kazi kwa Wahindi huko, yaani Muhindi ukifanya kazi kwake anakupelekesha kama ng'ombe yani. Uamke usiku saa 11 uwahi, ukichelewa una kazi na kurudi tena usiku, yaani da tafalani.
Kweli mwanangu, maana humu ndani kila nikiingia kikuulizia umetoka mara hujafika.
Ah, kweli mwanangu, ni majukumu ya kazi, afu unavyojua sasa hivi yani da life limekuwa gumu ndugu yangu wewe. Yaani wewe acha tu.
Ila sema nini?
Ndio.
Naona hii nyumba kama inaanza kutushinda. Maana masharti yanayotolewa humu ndani vitu tofauti kabisa na masharti ambayo yapo kwenye mkataba.
Ni kweli ndugu yangu.
Mama mwenye nyumba nasikia juzi kaja hapa, mke wangu nakuja ananiambia mama mwenye nyumba kaja kasema hiki na hiki. Kibaya zaidi hataki hapa barazani pafuliwe, paoshewe vyombo wala papikiwe.
Sio mke wako tu ndugu yangu. Yaani sio mke wako. Wapangaji wote sumu ndani anatuambia hivyo hivyo. Yaani akikukuta unapika hapa. Yaani kwake ni ugomvi. Na ugomvi wake hauishi muda huo huo. Yaani na anaongea yule mama akikukuta unapika, unafua, sijui unaosha vyombo, ni kwake ni ugomvi. Sasa mimi najiuliza. Sasa anataka tukapike wapi? Na sisi tumepanga hapa. Eh? Kwani sisi tunampa mawe? Tunalipa kodi ya nyumba majani? Si tunampa hela au anataka tukale huko kwenye mama ntilie sisi? Yaani yule mama yule yani
Bado najiuliza sana, lakini bado sipati majibu kwa sababu haiwezekani. Hapa mjini sisi tunaishi kwa pesa zetu.
Ndio.
Kwani pesa zetu zitutese? Au sisi tunaishi bure kwenye nyumba?
Kibaya zaidi sasa ukimwambia umenunua ugomvi. Anawaka anakuja juu, hata kama ukisema uanze kumpoza mama tulia basi hataki kabisa, yani haelewi. Yaani yeye kuongea na yeye na kuongea. Yaani da. Ila sema nini mwanangu? Yaani hapa tusiongee sana. Cha kufanya mimi nitamtafuta yule dada alikuja kutupangisha hii nyumba. Wewe unaonaje?
Hapo mwanangu umetisha.
Umeona eh?
Hapo utakuwa mfanya vizuri. Maana lazima ufanye hivyo tujue tunafanya yani tunaishi vipi kwenye nyumba.
Maana kutokana na sisi katika nyumba tulipi majani, tunatoa hela. Sasa sikia mwanangu. Mambo sio mengi maana huu muda. Ngoja nimwahi yule jamaa pale kijiweni alipangisha kwenye nyumba. Nimfuate aje.
Nitakuja basi baadaye. Zena.
Be.
Najua hii unaenda. Unaenda wapi najua hii?
Shoga yangu nilikuwa naenda hapo dukani.
Ah, duka lenyewe wamefunga.
We acha tu.
Yaani muuza duka mwenyewe yani hata haeleweki. Unaendeleaje ila?
Mimi si jambo sijui wewe shoga yangu.
Ah, mimi niko poa kabisa.
Niambie.
Nikwambie nini? Ila Zena, mimi kuna kitu nataka nikwambie shoga yangu.
Niambie tu shoga yangu, sikuniambia mimi nitamwambia nani?
Unajua kuhusu nini? Kuhusu mama yako. Juzi nilikuwa nafua kibarazani. Akanifuata, akanikuta nafua. Kaja kakasirika. Unajua kukasirika? Kafika pale. Vipi? Nikamwambia safi, shikamoo. Marahaba. Kwani unafulia hapa kibarazani? Nikasema kwani ulitukataza kufulia au kupikia? Sitaki kufulia, sitaki mpikia, sitaki muoshe vyombo. Hii ni sehemu ya kupiga umbea tu. Hai. Nikamwambia kwani mama imekuwaje? Ndio nimeshasema. Waambie na vikaragosi wenzako humo ndani. Hakuna kupikia wala kuosha vyombo. Nikasema hatari. Nikamwambia basi nitafanyaje? Nitawaambia ila mamako anavyotufanyia sio vizuri. Sisi pale tumepanga, unaona eh? Sisi pale tunatoa hela, hatutoi makaratasi. Tumekaa pale ili Tustilike tu, maana tumekuja huku hatuna nyumba hatuna nini. Tumepanga tunatoa hela lakini bado wanatuletea masharti. Hivi hata wewe ungefanya nini?
Shoga yangu mimi nimekusikiliza. Tena nimekusikiliza tu ila usijali. Mimi nitatoka hapa nitaenda nitamwambia aache tabia yake.
Yaani umwambie maana tumechoka. Asikwambie mtu yani tumechoka tumechoka yani hatuelewi hata tufanye nini. Yaani amezidi kabisa yani. Yaani nyumba za kupanga shoga yangu shida wewe. Tabu.
Nikitoka hapa leo huko ataenda kunitambua.
Nyumba za kupanga shida shoga yangu.
We acha tu ila ana haki yake, maana nikikumbuka tulipotoka. Ana haki shoga yangu ya kubwata. Ana haki kabisa.
Mwenzangu mwambie maana sasa mpaka tumechoka tumechoka tena. Yaani sasa hivi nakwambia ukiwa na nguo unaweza ukafulia wapi? Kisimani kule mbali, mtu una maji yako ndani unaweza ukafulie wapi hivi kweli?
Sawa poa, nitamwambia usijali.
Sawa poa, turudi tena maana mwenye duka tena naye ameshafunga.
We acha.
Hatari.
Nimechoka. Bora mwanangu umerudi. Manake da. Hii saumu hii hatari itaniua. Niambie.
Mama. Leo nimekutana na mpangaji wako kwa yule Asha, analalamika mambo anayofanya sio mazuri. Unakataza wasioshe vyombo barazani wala wasifue, wakafulie wapi wakapikie wapi.
Hapo hapo kelele. Wewe ukitaka niwaambie wafulie wapi? Hii nyumba yangu ya tano ile kule ya sita. Umewahi kufulia hapa? Umewahi kupikia?
Hata kama mama kaa.
Umewahi kuoshea vyombo? Wewe ukitaka nifanyaje? Wakafulie vyumbani kwao watajua wao.
Sasa akafulie vyombo wapi?
We kelele, usinipandishie kifua mimi hapa.
Mama nao umezidi.
Nimezidi nini?
Wakafulie wapi ku?
Sitaki wafulie wala waoshe vyombo wala wapikie.
Mama bwana anajiendekeza bwana.
Najiendekeza na nini?
Bomba lenyewe kule inasumbua kutoka maji kama nini?
Hii nyumba hiki we tulia hapa. Haya nini? Mwangalie umekuwa sasa hivi mpaka unanisonya sui unanisonya mimi mama yako umekuwa. Kumbuka mimi ni mama yako. Nimekuweka tumboni miezi 9.
Sio nimekuwa mama.
Wewe naomba nisikilize.
Unawanyima sio uhuru.
Ni wanyime uhuru wa nini? Wewe mbona wiki kibarana najengea kwa ajili ya umbea?
Kaa. Kila siku wewe, kila siku wewe.
Eti na kiaibu ya nini?
Hatupumziki kashaingia mama mwenye nyumba. Hatupumziki kisa mama mwenye nyumba una mijengo mingi.
Bibi samahani. Wewe unajua nyumba nimezipataje? Au unakulala tu kwenye kioo? Wewe ukijipaka wanja vibao unapaka paka tu vizuri. Kaa kusanyana mashoga zako 100 njeni mpige umbea hapa. Tena nitafurahi sana. Naona unaletea watu wapya. Unaleta mambo ya kijinga eti kufulia, si kupikia, si kufanyaje? Wewe mtoto una akili kweli wewe?
Sio vizuri mama.
Wewe kelele. Kakae basi kakae nao mshenzi wewe. Usinitilie nani mimi hapa. Wewe vipi mimi nikajua utaleta mambo ya maana. Ndio nini sasa? Sasa nisikilize. Huo mdomo wako huo nitaufanya fia. Unastuka nini? Si una kiherehere wewe? Cha Yuda.
Mama umesemaje?
Kelele tena koma, pumbavu. Ninapokuambia mimi una maana unielewi. Nikikwambia ati sitaki sitaki. Kwa nini unipandishia kifua wewe nani? Unajua kukaa tu kwenye nyumba vya unaweka vioo. Tiles sijui nini una raha tu. Pumbavu na kaisha tu utako juu. Mjinga wewe. Nenda kakae nao. Pumbavu mshenzi mkubwa.